Naam, karibu tena mtazamaji, hii ni Dira ya Wiki. Muungano wa wamiliki wa matatu nchini umewaelekeza washirika wake kupandisha nauli kwa asilimia 50 kuanzia sasa, watangaze kuelekea kwenye mgomo rasmi Jumatatu. Wamiliki wameonya kwamba shughuli zote za usafiri zitasitishwa hadi pale serikali itakaposhughulikia malalamiko yao. Onyo hili linakuja saa chache baada ya EPRA kutangaza bei za mafuta kwa mzunguko wa mwezi wa Mei hadi mwezi wa Juni, ongezeko ambalo limeacha madereva na abiria katika hali ngumu. Ian Nzivi ametia sauti taarifa iliyoandaliwa na Esther Diana.
Bei za mafuta kwenye mzunguko wa mwezi Mei na Juni zimeweka rekodi ya kihistoria kuwa ndizo za juu zaidi kushuhudiwa nchini Kenya. Mamlaka ya udhibiti wa nishati na petroli ilipandisha bei ya mafuta Alhamisi, huku dizeli ikiuzwa kwa shilingi 242.9 na petroli ikiuzwa kwa shilingi 214.25 kwa lita moja. Kwa mara ya kwanza bei ya dizeli ikipita bei ya petroli kwa pengo kubwa. Kutokana na hilo, wamiliki wa matatu wametishia kugoma na kusitisha shughuli za usafiri wa umma ifikapo Jumatatu iwapo serikali haitashughulikia malalamishi yao.
From Monday, we are going to down our tools to make sure that the government is going to listen to us, because what they've done, they've not consulted, and we believe that the common mwananchi is going to suffer.
That effective immediately, we are increasing our fares by 50%. So all the SACCOs are now advised to proceed with the hike of the fares.
Wahudumu hao wa usafiri wanasema mpango wa serikali wa ununuzi wa G2G umeshindwa kuleta udhibiti wa bei za mafuta kama ilivyoahidiwa.
Who uses paraffin? Now let me inform the public that the people who use paraffin are your politicians, your government officials, and others who fly around this country.
Ya tatu tumiangi taa. Hii mambo ya hey. Hiyo ni bunuasi ubunuasi. Watu wote wamekataa. Hii tuwatumianga mafuta petrol. Mafuta ya tatu watumia wapi? Mambo gani hii? Labda wanatumia huko nyumbani, huko Kisgoi. Huku tunatumia mafuta ya nini? Petroli. Na tumechoka, Mr. President.
Katika mabadiliko ya hivi karibuni, bei ya petroli ilipanda hadi shilingi 214.25 na dizeli hadi shilingi 243 na kufanya bei za rejareja za nchini Kenya kuwa kati ya juu zaidi kushuhudiwa ukanda huu.
Sasa hata mafuta ya 500 ama 400 is just like ni kama lita moja na kitu. Hata hakuna, haileti profit. Ikileta profit inaongeza so.
Waendesha bodaboda wanalalama kuwa abiria wameadimika kwa kuwa hawawezi kumudu tena nauli za bodaboda, wakilalama kupoteza biashara na kupungua kwa faida.
Sababu sisi Wakenya wa chini, sisi ndio tunaumia, especially watu wa bodaboda. Kwa matatu hata iende bei gani, watu lazima wapande matatu, lakini sisi kama watu wa bodaboda itabidi mtu aamke mapema atembee.
We are asking if they were talking on behalf of this country, on the behalf of the common mwananchi, then is now the common mwananchi being relieved, or the common mwananchi is continuing to feel the oppression by the state?
Katika awamu hii, serikali imechukua mkabala kama huo, wataalamu wakisema kulingana na bei vituoni leo, mtindo huo umethibitika kutokuwa thabiti.
I think it's time the government has to address the question of development partners, maybe trade them off against citizens, and maybe focus on which taxes or levies that they can target for the time being, and then allow pump prices to adjust accordingly in terms of the taxes.
Pamoja na mfumuko wa bei za bidhaa Aprili kupanda hadi kiwango kipya cha 5.6 ukichangiwa na gharama kubwa ya chakula, mafuta na usafiri, uchumi wa Kenya unabaki kuwa dhaifu mno.
Na mtazamaji, ni taarifa Esther Diana.